Ninaiona siku kama mpya tena, ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Mimi naiona siku kama mpya tena. Nuru ya matumaini imemulika tena, jua la neema limewaka tena. Nuru ya matumaini imemulika tena, oh. Jua la neema limewaka tena. Mimi na
Yes, my people. Najua tumeongea vitu mingi ama tumefanya vitu vingi, lakini we wanna make our brother happy. Just wanna make him happy. This we got it from a friend of mine. Anakuanga hapa, sitaelezea kwa sababu anaweza ulizwa ni nani, lakini it's a good mattress. Dr. Mattress.
Mm.
Yes, but it's a good one, a very in a very affordable price. Ni mzito kweli kweli. So tumefunga kitanda smart na nafikiri hiki kitanda atakipenda kwa sababu mimi personally natumia kama hii. Wakati nilinunua pale, hilo niona vizuri eh? Wakati nilinunua pale, acha kwanza niachilie niwaambie. Wakati nilinunua pale, huyu jamaa alinifurahisha sana, na wakati ndugu yangu nimeona anahitaji kitanda, nikaenda pale pale. If you need a good bed, see, uzuri wake mimi napenda something iko na simplicity, although pia it's not that expensive, eh? It's around 17 Gs. Very very affordable price ya kila mtu. Hii ni around 13 was it 12,000, 12,500 this one, eh?
Eh, 12,500.
Karatasi tumeweka na huko, nataka tukatandike vizuri. Hii ni bedroom ya ndugu yangu, nafikiri atakuja kuipenda. So guys, wewe ndio utakuja utandike, si ndio?
Mm.
Nikuwekee mattress ndani, si ndio?
Eh, niingizie. Mm.
Okay. Sasa hii itabidi niweke huku hivi juu, hii ingie, ingie hapo, alafu hapa tuifanyie mazingaumbwe. Yes. Sammo Hung. Hey, wewe hapo bado Sammo Hung.
Uko? Mm. Tatu kiatu.
Bidi
Hebu unaona pale hivyo mwisho, uinue hivi kidogo.
niinue kidogo hivi, alafu iko sawa sasa, si ndio?
Mm. Mm. Umeingia kweli huko?
Na sasa wewe unakuja kuweka bed sheet.
Mm.
Si ukiweka bed sheet,
Mm.
si lazima utataki.
Mm.
Alafu so nikiziba ndani utaweka aje? Ama you know,
Itaingia, yeah, itaingia tu ziba.
wacha nikushow. Kabla sijaanza sijaingia YouTube, nilikuwa martial artist. Sha! Shi sha.
Inakuanga na uji.
Shi sha. Sha sha. Kwa sawa? Yes. So guys, hii ni China School of Martial Art. We. Kama wa kama ade. Eh? Siko sawa eh?
Mm.
Alafu so ni wewe. It's your time now to do your thing. Ndio eh?
Mm.
Alafu tunamaliza, tunamop hapa vizuri. Although it's late. Mbia sasa saa ngapi sasa?
Saa 7.
Saa 7. Na mzee nimemwambia asilale. Unaona? Hadi watu wengi mimi niko na wao. Wako hapa hivi wamedoze.
Oh.
Tunamaliza, waingie doze line. Lakini wameshakula. Lakini mnani nilimwambia, nimeweka parking mahali pale kwa ofisi, nikamfungulia TV, nikamwambia relax hapo. I wanna do something good for you. So jana tulitafuta nyumba na yeye tukatafuta, tulikuwa tunapata pesa ya iko juu. So nikamwambia manzi imeshindikana, Wewe tulia. But God is good. After kuona hii nilisema sitamwambia. We gonna pimp it mpaka mahali itawezekana. Hiyo ingine tuachia God. Asanteni sana True K family. Tuendelee.
Niharakishe juu alikuwa amelala.
Ndiyo bwana. Unaenda mdogo mdogo bwana. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Ati mwiko si ya kupika ugali peke yake?
Eh, nilipata kazi ingine.
But this standard hiyo bed umeiona aje?
Iko poa.
Iko best?
Mm. Eh, na hii mattress imetoshea vizuri. Hii hata ukiweka sheet haitatoka usiku mzima.
Ye, kwani ni tofauti na yetu?
Si tofauti. Lakini
Na hiyo sheet ni smart bwana. Inakaa smart. Unajua mimi napenda white. Lakini imeni challenge.
Unajua difference ni hapa kuna watoto.
Yeah, si ndio maana najua nilikuwa nimeleta shida sasa uliniweza na hiyo.
Kuna watoto.
Unajua ukitandika ka white kuna ka design fulani kanatokeanga eh.
Mm.
Kanakaa inakaa mpya ndugu yangu.
Ui. Sasa yangu kwani ina maji? Sijui nimekanyaga maji wapi?
Umekanyaga wapi? Toa.
Sijui nimekanyaga maji wapi lakini
Bwana. So guys, najua sijawauploadia 2 days but tulikuwa tunashughulikia ndugu yetu hapa. Sio mchezo. Waambie vile tumeng'ang'ana kubageni hizi mavitu. Manzi. So tunashukuru sana. Wewe.
wewe ulikuwa unasema unaweza tandika hii kitanda na mikono. Nikupatie saa hii hutaki ndio. Si tusikie.
Kazi ya wanaume ni kutafuta pesa. Tandika, ukiona mwanaume anatandika kitanda, huyu hatafuti pesa.
Eh, natafutiwa.
Anatafutiwa. So wewe piga kazi yako. Unajua ni vizuri, nimulikie vizuri hivi mtu wangu. Safi, hapo fiti. Ni mdogo mdogo. Sasa hapa inabidi tuende tutafute ka curtain kazuri ka hapo hivyo, si ndio eh?
Haya, ikawa dirisha mbili hii na ile kubwa.
Yeah, tutaenda kwa ule madamu wako ule alitutengenezea. Vuta moyo.
Nimeshindwa kabisa.
Ni nini hiyo inasumbua?
Ah, hii ukuta imenisa. Ya nini? Inafanya haingii vizuri.
Haingii vizuri.
Eh, haingii vizuri.
Hey, Marco. Hai. Ingiza tu mdogo mdogo. Okay. Safi. My guys, na shoot na simu leo. Sikuwa na nafasi ya kuchukua kamera. Juu ndugu yangu nilimwacha kwa ofisi. Angeanza kususpect.
Naenda kushoot kitu.
So nikasema hii simu ifanye maneno zake. Na hii simu imeweka protector leo.
Mm.
Mama pesa. Wewe.
Oh, nimejaribu. Hii maji hapo hivi.
Umekanyaga?
Eh, sijui nilikuwa nimekanyaga wapi na maji na hizi socks. Na nimekanyaga na maji. Na sikuwa najua.
Yes. Yes. Bella ciao ciao ciao. Bella ciao, bella cha, bella ciao ciao ciao.
Iko sambamba eh?
Hizi pillow ni smart.
Ziko sambamba?
Comfy.
Tuko fiti, si ndio? Hizo dirisha nafaa kuzishughulikia kesho, unaona? Tendo ubonge na ule madamu wako. Kwambie itakuwa ngapi. Sawa?
Mm.
Ah, good. Bwana Mwanisenga amelala. Wacha pumzike. A very good boy. Tumekuwa naye kinyozi. Kapiga kati safi. I like it. My people ni late, so kabembeleze, kabembeleze, kabembeleze. Kabembeleze kalale kabisa. Sawa.
Oh.
Mweke alale alafu mwenye. Funike. Watoto wazuri sana wakojoe wakilala bwana.
Mm.
Very beautiful kids. Haya, sasa twende tuka surprise baba yao. Sawa. Twende tumpigie simu. Niko hapa na wakuu. Wakuu wako hapa hivi. Tumepiga kazi kweli kweli. Joshua.
Yes.
Bwana Prophet.
Eh, baba.
Njoo huku, njoo huku cameraman wangu huku nyuma. Cameraman ama anaitwa nani?
Niambie babangu.
Unaonaje hapa?
Da, baba ko poa.
Eh?
Director J umefanya poa sana.
Safi safi sana.
Kweli eh?
Tumefurahia sana.
Tunapambana.
Ni jambo la baraka sana.
Nafikiri ni wewe utaanza kwa maombi utuombee.
Ni sawa, ni sawa.
Na my people sasa hapa ndo tutashughulikia kesho.
Mm.
Tushughulikie curtains.
Mm.
Hizo ndo zimebaki. Alihama hapa alituachia hii. Hii itakuwa mzuri sana.
Mm. Eh.
Sijui tutaiconnect irudi huku. Alafu tukitoka hapo ndugu yangu tunaingia kwa kuna ka surprise kidogo hapa. Nimeonyesha chakula chako kabla sijakuja. Tukamchukulia kakitu hapo ndugu yetu. Nafikiri atajinice. Ka helmet kangu anakuanga hapa tu. So hapa tukachukua ka Vitron kazuri sana. Naona pale wakina Mwanisenga wametulia. Na wacheki tu ndugu yangu na walola. Mchungaji, unajua unawalola inamaanisha nini?
Nawaona. Unajua hicho ni Kibantu.
Safi.
Kibantu kinaingiliana. Mm.
Alafu kuna kamtu ka Jordan hapa.
Mm.
Inaitwa nani? Inaitwa Jordan. So tukachukua ka kitu kidogo tukaona ni kazuri kakuwekelea vitu mbili tatu. Na ndugu yetu juu ni msanii, tukimwachia hii lazima afanye practice kidogo kule muziki kiasi. Nafikiri ukipiga budget yenyewe itakuwa tu mzuri. Mungu amebariki. Nawashukuru sana wote walio support 1 2 3. Hao ndo wamefanya hii yote, hii neema yote ikatendeka. Kidogo nilipata hapa na hapa, wanasema haba na haba.
Mimi naiona siku Kama mpya tena, ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Mimi naiona siku.
Kumeenda venye kumeenda na tumeweza kupiga kenye tungepiga. Tuko na ndugu yangu hapa, Bwana Mwanisenga, tumemwitishia Uber kutoka kwa ofisi. Jamaa anafika hapa chini, tunazima simu tuone vile atafanya. Jamaa amejaa. Bwana Mwanisenga.
Ndugu yangu, tuko Mwanisenga wawili hapa.
Mm. Vizuri
Sawa.
Na ukatofautisha.
ukatofautisha.
Mdogo yani.
Ya.
Sasa
Naam.
hebu nigesie unaenda wapi?
Uliniambia kwamba unanitafutia nyumba, I think ndo huko.
Huyo ni Bella aliyechoma huyo. Sawa.
Hamna, leo sipatikani leo. Uliniweza siku ile lakini sio leo.
Haya.
Kwa ninajua.
Sababu hapa ni nje na tutaki tuonyeshane mazingira. Ni mazingira ama ni mazingira?
Mazingira.
Tuingie ndani ili tuweze kuingia. Usimfungue, usimfungue.
Sawa.
Wacha.
Taratibu ndugu yangu.
Ingia, ingia, ingia.
Njoo, njoo, njoo.
Ingia tu.
Na Yesu akasema njoo mlivyo.
Hii ni bonge la surprise.
Hivyo mlivyo. Maana nami
Ndo huyu bwana Mwanisenga mdogo. Leo tunamuweza, ngoja tuone kama ana uwezo.
sasa nataka uniambie, nataka tu usifungue hapo.
Ya.
Nataka uniambie ukiangalia hivi.
Siangalii.
Yaani ukiimagine ama ukifikiria tunaweza kuwa tumekutafutia nyumba inakaaje?
Mimi sina shida. Ninachokiomba ni kwamba mimi nitashukuru nikipata mahali popote ambapo mimi na watoto wangu tunaweza tukaishi, hata kama ni kama tu, hata kama ni kama single room ambayo tulikuwa nayo, ama uliniambia kuna wakati mwingine uliniambia kwamba sijui kama tunaweza kupata bed sita na nini.
Kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi.
Mimi hata ikipatikana, cha msingi ni kwamba angalau tu mimi sioni giza ndugu yangu, giza.
Sio unaona wewe unatuenjoy. Sawa, sawa, sawa.
So kikubwa ni mimi na watoto wangu kupata mahali pa kulala. Haijalishi mazingira yakoje, tutapambana. Mimi ni mwanaume, nitapambana, na bado umri ni mdogo, nitapambana, nitajua venye watoto wangu wataishi. Lakini katika hali yoyote ambayo mmekubali kunichagulia kwamba kwa sasa ni hapa, mimi nitashukuru na nita appreciate kabisa.
Appreciate, eh?
Maana hata mara ya mwisho uliniambia kwamba ulikuwa na plani za kunitafutia one bedroom, lakini mwisho wa siku ukasema kwamba nimefeli kwa sababu ya tumekuta ni bei kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sina shida katika hilo, wala sikujisikia vibaya katika hilo kwamba mimi usalama wangu ni watoto na tupate tu mahali pa kuweka vichwa, tulale, tuamke.
Enyewe.
Mambo mengine Mungu anaweza.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Sasa sitakudanganya ndugu yangu,
Yeah. Yeah.
tumepata hapa ka single room ambako tumekatengeneza tu tukaseti kama mattress kidogo, ndio maana watoto wamelala, unasikia wasikii.
Amen.
Lakini tunaamini pia, si umesema huna shida nayo, ndio?
Mimi sina shida, sina shida kabisa.
Pia tunaonyesha watu wetu pia waweze vile wewe wenyewe.
Yeah.
Tumejaribu ile tungeweza, ama namna gani mchungaji?
Yeah, kabisa kabisa ni kweli.
Sasa mimi nitamwacha mchungaji apige mbili tatu, kwa sababu pia wewe najua uko na mbili tatu nataka kuchapa.
Amen.
Najua wewe ni injili ni hapa hapa. Lakini nitakupa dakika mbili leo.
Amen. Amen. Amen.
Na usije ukaniambia na kazi ya Mwenyezi Mungu. Sawa.
Mi nafikiri sina mambo mengi. Ayubu, mi nataka nikuombee, uombee kwa Mungu, kwa sababu kwanza Tumekuleta hapa kwenye hiki chumba ambacho Director J amesema tumekitafuta, na rizika na mazingira, rizika na mazingira utakayoyaona.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninatamani nikuombee uishi hapa kwa amani, uishi kwa furaha, na hata wale ambao wamekusapoti pia wajue umeshapata eneo pia tayari, kama vile ambavyo wamesapoti na sisi tumesapoti pamoja na Director J.
Mm.
Kwa upande wetu kila mmoja amefanya chenye ameweza ndio uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ninaomba tu upige magoti, tukubariki kwa Mungu na tufungue kitambaa chako uweze kuona kile tumefanya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema yako, ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wako Ayubu Mwanisenga ambaye Bwana tumemtafutia mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuishi yeye na watoto wake kwa wakati huu.
Mm. Mm.
Mungu, ninaomba baraka zako ziwe pamoja naye, usimpungukie wala kumwacha. Kibali chako kiwe pamoja na yeye, mzingire kwa wigo wako wa moto.
Mm.
Bwana, kama ulivyowazingira wana wa Israeli wakati ule wa vita ya Farao.
Mm.
Mungu, Biblia inasema ya kwamba mchana uliwaongoza kwa wingu na usiku uliwaongoza kwa nguzo ya moto.
Mm.
Naomba Bwana umwekee wigo wa moto, maadui wakija wasimpate.
Mm. Mm.
Mungu, asante kwa neema yako. Ninabariki mahali hapa, apate usingizi mzuri, apate maono makubwa akiwa hapa, afanye mambo makubwa ya kimziki na kihuduma.
Mm.
Kwa neno lako nimeamini ya kwamba utambariki na kumtendea mema. Uwabariki hata wote ambao wamehusika kwa michango yao na baraka zao kwa ajili ya kufanikisha jambo hili ambalo tumelifanya. Asante Mungu kwa neema yako, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ayubu, uko tayari?
Niko tayari baba.
Mimi naiona siku kama mpya tena, ninaiona siku kama mpya tena, nuru ya mafanikio
Mimi naiona siku kama mpya tena, ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Ninaiona siku kama mpya tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, oh. Mimi naiona siku kama mpya tena. Nuru ya matumaini imemulika tena, jua la neema limewaka tena. Nuru ya matumaini imemulika tena, wo, wo, wo. Jua la neema limewaka tena. Mimi naiona siku kama mpya tena, wo, wo, wo. Ninaiona siku kama mpya.
Karibu kwako, karibu kwako.
yeah. Hapa ni kwako,
Kuna maandalizi
Hapana.
hapa ni kwako, na msosi umeshaandaliwa kabisa, yani kumaanisha kwamba umefika, unakula na kula.
yameandaliwa hapa. Eh, eh.
Ah, hapana. Kuna kitu Director J aliniambia, akaniambia kwamba kuna mchungaji fulani anataka nipeleke kwake. Nafikiri kuna ushauri fulani ambao alikuwa anataka nipeleke nikapate ushauri. Sasa niambie ni hapa ama kwa sababu sielewi.
Kwa mchungaji kwa mchungaji tutaenda, japokuwa mchungaji mmoja ni huyu hapa bwana.
Na mimi siishi Kenya.
Huyu tulimpokea, huyu tulimpokea. Nataka uniambie ukweli baba.
Mimi siishi Kenya.
Kwa sababu
Hapa lakini wacha tumwambie kweli.
Namwambia ukweli.
Enyewe hapa ni kwa mchungaji.
hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Kwa mchungaji.
Hapa ni kwa mchungaji anaitwa Bwana Ayubu Mwanisenga. Ama wewe sema.
Huyu jamaa, unajua huyu jamaa tokea tumekutana tumejenga mazingira fulani ambayo ya mazoea.
Mazoea.
Sasa huyu jamaa ana mazoea mengi. Hapana, hebu niambie ukweli. Ni hapa ama ni vipi?
Tembea.
Hivi ukiwa kwa watu unaweza ukaingia chumbani?
Tembea, tembea huko ni kwako. Mhm.
Unaweza?
Ukiwa kwa watu, yani unaweza ukaingia chumbani kwao kiurahisi? Haiwezekani.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Si wewe una mashaka?
Wewe Director J, unajua uniambie ukweli.
Ana mashaka huyo, ana mashaka.
Tembea.
Nimemuuliza swali jepesi, ukiwa kwa watu unaweza ingia chumbani kwa watu kirahisi?
Baba.
Yes.
Amenipa amani Bwana. Si ameachilia wimbo leo? Haya.
Ameachilia huo wimbo.
Tumwekee hapo.
Ya.
Umecheki hapa mzigo, hapa lazima upige practice eh?
Yaani tumekuwekea na sound system hapa.
Aise.
Ehe. Yote.
Wewe, unajua sasa tulikuwa tunapanga na hatuja connect.
Hatuja connect.
Tulitaka tumwachie ngoma ianze kuunguruma sasa hivi.
We kama
Eh? Amenipa amani.
unajua huyu bwana simwamini siku hizi, simwamini huyu jamaa.
Ndio utamwamini sasa.
We.
Ndio utamwamini.
Tembea kwako huku. Tembea kila mahali.
Tembea chumba chako cha kulala hicho na wanao wako
Uone wanao wamelala.
By the way, wakina Jordan wako wapi baba?
huko. Wewe ingia huko.
Wamelala huko.
Wewe ingia huko. Wewe si unasema ni kwa mchungaji bwana. Sasa kama ni mchungaji utajuaga mwenyewe.
Hivi ni viatu vya Jordan. Hivi ni viatu vya Jordan na Jarini.
Ehe. Ehe.
Hivi hapa.
Eh.
Aise.
Amenipa amani Bwana. Eh?
La la la.
Karibu home ndugu yangu.
La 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 la. Wanao wamepumzika vizuri na unaweza ukasema labda pengine ni watoto wa mtu, hata ungewafunua. Unajua bwana, siku hizi watu wanaweza kusema labda ni watoto wa mtu. Watoto wako hao. Ayubu ndio huyo, surprise imemkolea.
Mhm.
Ameshindwa cha kuongea. Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka, kuna kupata na kukosa.
Mm. Kweli. Unajua?
Kuna wakati maisha yanakufanya ulie, kuna wakati Mungu anakupa faraja.
Yes.
Mungu aliruhusu alie na sasa Mungu ameruhusu faraja kwake. Mungu awabariki sana. Hatuna mengi, unajua sasa na sisi wenyewe tuko surprised. Hatuna mambo mengi.
Kamanda. Naweza kusema nini kweli kamanda wewe?
Eh. Yatosha hayo.
Baba.
Yatosha. Usilie ndugu yangu, usilie.
Ndio, ndio.
Usilie, usilie.
Mungu tu akutendee mema na bado Mungu atafanya vitu vikubwa zaidi.
Amina.
Mungu yuko. Mungu wetu ni Mungu mkubwa.
Huu ndo mwanzo.
Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo.
Ndugu yangu.
Mungu akutendee mema sana.
Se. Yaani baba, hii kitanda kweli ni changu kweli baba.
Hapo ndio utakuwa unapumzika, unaimba nyimbo sasa.
Una relax.
Unatoa vinyimbo, unatoa manyimbo yale makubwa makubwa.
Na wanatoshea na wanawe.
Na wanao mnatoshea. Kwa hapo naamini ulisema watoto wako ndio pumzi yake, alisema ndio mapigo ya moyo wake.
Kila kitu.
Ndio maana tumeona tukuletee hawa hapa.
Yaani najaribu kuchukulia mazingira yale ambayo Director J ulinikuta nayo na kuniweka katika mazingira haya ndugu yangu. Aisee, nashindwa hata niseme nini. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Barikiwa sana.
Aisee, kweli Mungu huinua wanyonge. Kwa unyonge niliokuwa nao ule kweli sikuexpect kama naweza kufika hapa. Yaani leo baba mimi nalala pazuri hapa.
Usiamshe watoto,
Uko serious?
Utaamsha
usiamshe watoto.
Ah, bora waamke, bora waamke.
watoto.
Bora waamke.
Utaamsha watoto. Utaamsha watoto, utaamsha watoto. Wacha wamepumzika.
Baba, hivi vitanda ni vya matajiri ndugu yangu. Hivi vitanda ni vya matajiri.
Na wewe mwenyewe ni tajiri.
Hivi tunavionaga kwenye movie za Kinigeria. Baba.
I say.
Jamani.
Yeah.
Ni Mola wako si mimi ndugu yangu.
Na nyinyi mkasubiri nimeachia na nyimbo ndo mkanisupply.
Unayemwabudu. Ndio hiyo sasa.
Kabisa. Kabisa.
Siku mpya hii.
Baba, ndugu yangu.
Ndio siku iende vizuri.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amen.
Mungu Mungu akubariki sana kwa moyo wako na Mungu akupatie maisha marefu.
Mm. Mm. Yeah.
Nashukuru ndugu yangu.
Sio mimi tu kunisaidia, Mungu akujalie na moyo wa kusaidia na watu wengine.
Amen.
Amen, amen.
Mm.
Asante sana baba.
Amen.
Sasa kuna chakula pale.
Mm.
Mimi hata chakula sina maana, naacha. Mimi kwanza nilale na watoto wangu bana. Hii kitanda bana, da.
Eh. Mm.
Eh?
Mm.
Ah, blanketi imefungiwa pale, kuna mahali.
Eh.
Bado umeziweka hizo blanketi?
Kamanda.
Lazima nizifungue.
Mm.
Mm.
Wanao hao bwana wamerelax, wakiamuka tu wanaona baba yuko pembeni.
Eh. Hapo hapo.
Hapo hapo.
Na wanawe ni wazuri. Hizo siku nimekaa nao hawakojoi kitandani.
Eh, si umeona ni wazuri sana.
So sikuwa na wasiwasi nao.
Eh, kabisa kabisa.
I see.
Mm.
Yaani nimeishiwa na nguvu hata nashindwa nitasema nini.
Mm.
Ah, usiseme saa hii.
Eh, saa hii usiseme, na wakati utaongea.
Njoo tule, njoo tule ndugu yangu. Kuja tule.
Se?
Mm.
Hapa nakupiga kamuziki kako kazuri vizuri.
Eh.
Baba. Ya. Hizi ni ndoto, hizi ni ndoto kabisa baba, hizi ni ndoto.
Amka sasa.
Mm. Amka toka usingizini.
Amka. Eh? Tumekataa kula, tunakungoja sasa wewe.
Eh.
Njoo tule bwana. Bella. Nafikiri sasa my people tumejaribu ile surprise tungeweza.
Se.
Thank you for your time, your everything. I hope you enjoyed this video. We are not that special. We are here to support our brother. We did what we did. Si sisi, ni sisi wote.
Mm.
Kama ulisupport hata one bob, tulikusanya, tukajua 1 2 3, ndugu yetu alihitaji hivi. We needed him to have a good life.
Mm.
A better one.
Mm.
Ndugu yangu, watoto walikuwa wanahitaji wa watch vikatuni vyao, ndio hiyo hapo.
Ni kweli.
Mm.
Relax hapa kidogo.
Mm.
Japokuwa bado naona hii ni ndogo.
Mm. Mm.
Tunataka tuchukue ile kubwa ifike hapa.
Naam.
Mm.
Alafu tuweke nini?
Mm.
Kuna kiti fulani nilikiona mahali.
Mm.
Bella unakumbuka eh? Haujakata? Sawa. Nafikiri umekata. Tunafaa nafikiria tuongee tukiwa bila kamera, lakini kama umeweka ni sawa. Tuko tunapanga kiti fulani tuiweke hapa hivi.
Mm.
Naam.
Ndio tumejaribu kupanga panga huko na Bella, ndo tukaita mchungaji.
Mm.
Wakafika na Joshua.
Naam.
Mm.
So tunataka hii nyumba ikae nyumba ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu si maskini.
Barikiwa sana ndugu yangu. Naam, naam.
Eh, Mungu si maskini.
Mungu si maskini bwana.
Mungu sio maskini.
Umewahi ona Mungu akiwa maskini kweli?
Hapana.
Wai, hakuna.
Fedha na dhahabu ni mali yake.
Amina. Si ndio? Ndugu yangu, feel free anytime.
Baba.
Hapa hivi uko na time nzuri ya kupiga muziki wako na Mungu atakubariki.
Mm.
Se?
Na tumebeba mikate pale, utakula hapo asubuhi, usikie vizuri ukiamka.
Nyinyi sio watu wa kawaida baba.
Tumekaa hapa ndugu yangu, kuanzia jana tumekuwa tukiprepare. Mimi nimekaa siku mbili sijapost, nikipanga hii mipango. Sasa imetimia.
Mm.
Hicho kidogo kimepatikana.
Yeah.
Mzee Bella, hebu kata unawishe mchungaji hapa tule. Huyu jamaa acha atashtuka shtuka kidogo.
Mm.
Sema maneno yako ya mwisho hapo.
Mi nikisema nitakosea, lakini watu wa True K TV ni watu hatari sana. Kwanza huyu bwana huyu si wa kawaida sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nitakuwa na mengi ya kuongea, acha furaha yangu leo iishie hapa.
Mm.
Sawa sawa. Good night, good morning, good evening, good day. Mahali popote unapotuangalia tunashukuru Mwenyezi Mungu awabariki mahali popote mpo.
Mm.
Ni nyinyi ambao mmefanya hivi, sio mimi, sio yule mwingine, ni na Mwenyezi Mungu amesaidia.
Mm. Mm. Yeah.
One Kenya, one world, one love. Safi. Hebu tunayo tukule bwana, tuende.
Mm.